Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yafanyia kazi kilio cha tozo, ya kubali hoja za wananchi, mawaziri wataja manufaa yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Umi NHIF haitatetereka, wadanganyifu kikangoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wizara yazuia uuzaji ardhi kiholela, habari katika ukurasa wa pili. Kilio cha abiria stendi ya Magufuli chapata majibu, habari katika ukurasa wa pili. Kiziga kuzikwa leo, Dr. Tulia amlilia, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika nyumba 1000 kujengwa Dar kuboresha makazi, habari katika ukurasa wa 4. Teknolojia ya 5G kuongeza kasi Tanzania ya kidijiti, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele limeandika Kinana aonya ukabila, udini, uchaguzi CCM, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wamekubali, ni kilio cha tozo za miamala ya benki. Dkt. Mwigulu ahidi kuzipitia upya, awapoza wananchi. Wengine waeleza manufaa ya tozo za miamala ya simu. Kodi kwa wapangaji nazo zatolewa ufafanuzi. Umeyataja mikakati ya kuinusuru NHIF. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uongozi Msigwa agemea ubinafsi ndani ya chama, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika teknolojia ya 5G yatua rasmi nchini, habari ni katika ukurasa wa 5. Uchaguzi Kenya, Chebukati IEBC katikati ya hoja za kina Ruto Odinga, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika LHRC kiundo chombo kudhibiti jeshi la polisi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi likiandika Kinana ataka sheria rafiki kwa wanyonge, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika serikali yafafanua faida kuhusu tozo, mawaziri wataja mafanikio yaliyotokana na tozo kwa mwaka mmoja, yaahidi kufanya kazi maoni ya wananchi, yafafanua dhamira ya Samia, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika umeanika chanzo cha NHIF kuelemewa, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yapiga marufuku wauzaji wa viwanja vya 20 kwa 20, habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika Nape, sheria ya kulinda taarifa binafsi kutungwa, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilio wananchi tozo cha sikika, wataalamu kukuna kichwa upya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri afunguka magumu ya NHIF, habari ni katika ukurasa wa 3. Viwanja vidogo marufuku hati, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni BOT, TPA, wizara elimu za banwa, hoja za CAG, habari katika ukurasa wa 7. Jela miaka 70 kuna jisi mtoto, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mahakama ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imemhukumu Kulwa Nekika mkazi wa Bariadi kutumikia kifungo cha miaka 70 gerezani na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika vigogo halmashauri watimuliwa bungeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi pingamizi urais Kenya ya pamba moto, habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika RC Makala atoa msimamo stendi binafsi za mabasi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani imeandika Yanga Kisinda atatubeba kafu, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Mwanga wa jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, yenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni mjane wa Mrema aibua utata, atangaza kupokea watoto watatu wa nje wa marehemu mumewe, adai marehemu alimsii awapokee kisha amwombe radhi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika NHIF hali tete, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza yatajwa kuwa chanzo, waziri umeeleza hatua za kuchukua. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Serikali tunajua uchungu wa tozo, Dr. Mwigulu asema lazima Watanzania wabebe jukumu la kuleta maendeleo ya taifa. Habari katika ukurasa wa 2. Kinana aonya udini ukabila CCM. Habari katika ukurasa wa 2. Yaliyomo gazeti Raia Mwema limeandika mshtakiwa kesi ya Zumaridi anguka. Habari katika ukurasa wa 5. Msajili aitaka Jowuta usajili wanachama. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaandika ukweli kuhusu tozo za miamala. Baada ya siku za hivi karibuni kuibuka kwa hoja mbalimbali kuhusiana na tozo ya simu na benki, serikali imeibuka na kutoa ufafanuzi hoja hizo, huku ikisema imepokea maoni ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 2. Hatua kuchukuliwa kuilinda NHIF. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika marufuku uuzaji wa viwanja vya 20 kwa 20. Habari katika ukurasa wa 5. Bundi kugeuza mlinzi wa mazao ya shambani. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana onya udini ukabila uchaguzi ndani ya chama. Habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni ujenzi bandari ya Kalema wakamilika, yaanza kazi rasmi. Habari ni katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. TAWA yasimamia matibabu yaliyojeruhiwa na tembo. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanachama wataamua hatima ya NHIF. Ummy Mwalimu, udanganyifu unayumbisha uhai wa mfuko, lakini watumishi wa umma wataulinda, aelekeza watoa huduma wasio waaminifu wadhibitiwe. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Msomera Kuchele, wananchi wazidi kumiminika na kuongeza tija katika uchumi. Hadi Agosti 31, 2022, kaya 1019 zenye jumla ya watu 5667 na mifugo 13927 wamejiandikisha, wapo tayari kuhamia Msomera kwa hiari. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika watoto zaidi ya 263,000 kupatiwa chanjo ya polio Pwani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika utata stendi ya Magufuli wapatiwa ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa 5. Alasi Makala wataka LATRA wanaokwepa majukumu, aruhusu stendi binafsi 5 zilizohakikiwa kuendelea kutoa huduma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumaa ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Kisinda na kuja kupiga kazi, anika kilichomrudisha Yanga, Nabi afunguka ishu ya Morrison. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama kazaliwa upya, afichua siri ya utamu, Zoran ashindwa kujizuia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti la pita mule mule. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kwa Stars hii wala msihofu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mechi ya marudiano dhidi ya Uganda, mchezo utakaopigwa nchini Uganda. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 12. Ten Hag achimba mkwara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti likiandika mchangani na burudani ndani, tetesi za usajili Ulaya, beki Mganda tua City, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bundes leo Ijumaa ni Dortmund vs Hoffenheim saa 3 na dakika 45 usiku Iduna Park. Lakini pia gazeti hili limeandika ijayo ligi kuu England Jumapili Septemba 4 ni Manchester United vs Arsenal ni saa 12 na nusu jioni Old Trafford.
Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga hii sasa sifa, Nabi asuka safu tatu hatari, ni baada ya kumshusha Kisinda. Kisinda atamba amekuja kufanya makubwa, beki Simba ahofia aitabiria makubwa Yanga kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili uliofunga dirisha jana, undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chama msiogope, tutatoboa kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Champion likiandika dada wa Kimenya achomwa kisu afa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako Ijumaa ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion inakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua.